Tunaendelea vizuri kwa ujumla, na hivi ninavyokueleza, muda mchache uliopita tumepima ile COVID test na tunasubiria majibu, kwa maana ya wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi wa msafara na mashabiki wote tumepima COVID test na tunasubiria majibu. Na kwa ujumla naona wachezaji wana hari, wana moyo na wana hamu ya kupambana mpaka tone lao la mwisho. Ukizingatia leo tulipata bahati ya kutembelewa na balozi wa Tanzania hapa nchini Nigeria, Mheshimiwa Benson Bana. Ametembelea na ameweza kuzungumza na wachezaji pamoja na benchi la ufundi na kueleza kwamba Yanga ni klabu kubwa na inawakilisha zaidi ya nchi 10 za SADC pamoja na zile za Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba Yanga inawakilisha nchi nyingi sana, na ndio maana unaona kwa ukubwa huo hata yeye Mheshimiwa balozi ameona asogee na kuweza kuwapa hamasa na kueleza kile anachokitarajia kutoka kwenye klabu yetu, kwa maana ya kuona kabisa kuna uwezekano mkubwa tukapindua meza. Kwa hiyo wachezaji wamemsikia na wanaonesha kabisa kwamba wana hamu ya kupambana kuhakikisha kwamba wanapindua meza. Lakini kitu kingine ni kwamba tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kudhibiti ile mianya yote ambayo tunaona inaweza ikapelekea hawa wenzetu kupenyeza mkono. Kwa hiyo tumejitahidi kuweka ulinzi hapa hotelini, tunalinda sisi wenyewe kila njia ambazo zinatakiwa watu wapite, tunalinda sisi wenyewe. Njia ya kutoka, njia ya kuingia, kila sehemu yupo mwana Yanga ambaye anaangalia nini kinachoendelea na mienendo yote kwenye hii hotel. Kwa hiyo tutailinda mpaka siku ya mwisho. Hivi ninavyokueleza ni inaitwa full time security. Kwa hiyo hali ndio hiyo, lakini pia ilitokea tu ile sintofahamu ya jana pale airport wakati tunawasili pale, kulitokea delay hapa na pale. Unajua wenzetu wana logistics nyingi, ujaze fomu hii, ujaze fomu hii, peni zenyewe hakuna. Kwa hiyo pale tujikuta wengi tumepoteza muda kwa sababu tu ya kujaza baadhi ya fomu na nini, na ukaguzi wa hapa na pale, passport na nini. Kwa hiyo tukajikuta tumepoteza kama masaa 3 mpaka tunakuja kufika hotelini muda ulikuwa umekwisha enda sana. Lakini tunamshukuru Mungu tumeamka salama na tunaendelea vizuri, na hivi ninavyokueleza muda tu mchache ujao kwenye saa 10 hivi au huku, basi timu pamoja na kwa maana wachezaji na benchi la ufundi wataelekea uwanjani kufanya mazoezi kwa mara ya kwanza kwenye uwanja ambao tutaenda kucheza na wenyeji wetu Rivers United. Kwa hiyo kwa kifupi tu hali ndio hivyo kwamba tuko vizuri, tuko imara, tunaomba Watanzania waendelee kutuombea. Tunafahamu sisi tunawakilisha nchi na tuko tayari kuwapa furaha Watanzania.